Sikia na msikie vizuri. Hii kura ambayo inakuja ya 2027, in fact wengi wetu tumemwambia William Ruto, initially nilikuwa nimemwekea pass mark ya 60%, lakini nikiangalia vile hao watu ya upinzani wanazidi kuchanganikiwa, nataka kumwambia usipopata 70% hata wewe utakuwa umetuangusha sana, sababu unashindana na watu hawana plan, hawana agenda, hakuna siku watazungumzia. Huwezi kuwapata kwa mkutano ya shule kama hii. Ati kazi yao ni kungoja mtu akikufa wakimbie mazishi kuongea siku mzima na kusema vile wataangusha William Ruto. Nyinyi nikipima nyinyi naangalia mpaka nawahurumia kabisa, sababu kitu ya kwanza nyinyi wenyewe ni matapeli, conman wale international. Hakuna siku wenye mnakaa chini kupanga vile Kenya itasonga mbele, mnapanga panga vile mnatisha tisha sisi. Nimesikia juzi mnatuambia ati tarehe 25 sijui kuna nini. Waja niwaambie bana, hakuna mtu ako na mimba. Hiyo tabia ya ikifika ati June watu wanajitokeza kwa barabara hapo wanasema tunataka sijui kwenda gani. Sikia na msikie vizuri. Kama kuna watu ya one term wanakuja barabara, watu ya two term pia watakuwa kwa barabara pale. Mkipita left, sisi tunapita right. Jioni kila mtu aende kwa nyumba yake. Mambo ya kufanya sarakasi sarakasi na kutishana tishana ni kama kuna wale wanafaa kuongoza na kuna wale hawafai. Hiyo maneno imekwisha. Hii kelele yenu tumesikiza tukijiuliza pengine kuna kitu mnajua, lakini mwisho nimekuja kugundua hii ni kelele ya utapeli na ukabila, tabia tu ambaye hamtaki watu wengine waongoze kwa amani. Hizi shida ambazo ziko Kenya, kama ingekuwa rahisi, wale marais wengine wangekuwa wamemaliza. Maona ilipatikana nchi iko na shida. Tulifika aje pahali tunadaiwa karibu 70% ya pesa zile ambazo tunakusanya, kama wewe ulikuwa unajua kuendesha serikali. Tafadhali, mimi ningependa niseme watu waheshimiane. Kenya ni nchi ya demokrasia. Usione ni kama wewe peke yake ndio uko na maono. Kila mtu ako na maoni yake, na ile maoni ya maana ni kura. Kura ndio msema kweli. Maneno hii ya kuandika kwa internet, sijui Twitter, Facebook na maredio, muandike mpaka vidole ikauke. Sisi hatutaki kujali. Mwisho kura ndio itaamua hii maneno, na sisi tunawaambia ni two term ama si two term. Hebu weka kidole ya two term nione. Si tuendelee namna hiyo?